Mheshimiwa Waziri, lengo kuu la sensa hii ilikuwa ni kutoa takwimu sahihi na kwa wakati za kilimo, mifugo na uvuvi na ufugaji wa samaki ambazo zitakuwa ni msingi thabiti wa kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekwa katika sera ya kilimo, mifugo na uvuvi na kutayarisha sera na kufanya maamuzi sahihi katika sekta hizi. Hili ndilo jambo la msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nieleze malengo ya sensa yenyewe. Malengo ya sensa yalikuwa ni pamoja na kutoa taarifa za kina katika maeneo yafuatayo: uzalishaji wa mazao na mazao ya mifugo, idadi ya mifugo, matumizi ya pembejeo, usindikaji wa mazao, uhifadhi na masoko yake, upatikanaji wa huduma za ugani kwa mazao na mifugo, ufugaji wa samaki na nyuki na baadhi ya viashiria vya umaskini. Taarifa za sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi zilikusanywa na zilihusisha wakulima wa mashamba madogo madogo na wakulima wa mashamba makubwa wapatao 1198. Matokeo ambayo utazindua muda sio mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanahusu mwaka wa kilimo wa mwaka 2019 na 20 ambao ulianza tarehe 1 Oktoba 2019 hadi tarehe 30 Septemba 2020. Nimeona niliseme hili kwa sababu katika ukokotoaji na kwa mujibu wa Shirika la Chakula Duniani FAO, ni lazima mwaka wa kilimo utumike kukusanya taarifa hizi. Ila kwa idadi ya mifugo tulichukua kama ilivyokuwa tarehe 1 Agosti 2020. Kumbe Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu tutakazozitoa za idadi ya mifugo ni mifugo ambayo tulikusanya taarifa zake tarehe 1 Agosti 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba sensa hii ilitumia kwa ofisi mbili hizi, ofisi ya mtakwimu kwa upande wa Tanzania Bara na ofisi ya mtakwimu mkuu kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Tulitumia teknolojia ya kidijitali ya kisasa ya kukusanya taarifa za kitakwimu kutoka kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kutumia vishikwambi au tablets na kwa kutumia mfumo ujulikanao kama Census Survey Processing, ambapo mfumo huu umekuwa unatumika kwa ofisi hizi mbili tangu miaka ya 2005 hadi sasa. Kwa hiyo ni mifumo ambayo tumekuwa tunaitumia kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali katika tafiti zetu tunazozifanya kwa wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matumizi ya teknolojia hii sasa, sensa hii ambayo utaenda kuizindua matokeo yake muda sio mrefu, iliweza kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Sensa hii mpaka matokeo yametoka tumetumia takriban shilingi bilioni 6 ukilinganisha na bilioni 10 zilizotumika katika sensa ya mwisho iliyofanyika hapa nchini mwaka 2007 na 2008. Na hii ni kwa ajili ya kwamba fedha nyingi sana zilielekeza nguvu kwa sababu ya teknolojia ya karatasi na teknolojia ya kuingiza takwimu kwenye kompyuta. Utakubaliana nami kwamba ile nguvu kazi ya kuingiza data hizi kwenye kompyuta, ununuzi wa kompyuta zile desktop, nayo ni gharama kubwa sana, kusambaza hizi makaratasi kwa enumerators wote nchi nzima. Kwa hiyo utaona kwamba gharama lazima itakuwa kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba uchambuzi huu kwa teknolojia tuliyoitumia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema mkurugenzi wa takwimu za uchumi, tulimaliza kukusanya takwimu hizi ndani ya mwezi wa 10 na matokeo ya mwanzo tukatoa Disemba. Tulitoa idadi ya mifugo na takwimu nyingine, uzalishaji wa mazao kama mahindi, mpunga, matumizi ya mbegu bora. Tulitoa ndani ya miezi miwili, tumeshatoa taarifa za mwanzo na zikaanza kutumika, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ukilinganisha na sensa zilizopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambazo tulikuwa tunatumia takriban kama miaka miwili au mitatu hivi kupata hata angalau matokeo ya mwanzo. Kwa maana hiyo utaona kwamba teknolojia hizi za kukusanya takwimu katika bara la Afrika na pia kwa nchi yetu ya Tanzania imeendelea kutuongezea ubora katika takwimu hizi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo. Tujipigie makofi sisi wa takwimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nieleze tena kuwa sekta ya kilimo ina mchango mkubwa katika uchumi wa maendeleo barani Afrika. Naomba niongelee barani Afrika nikiwa mwenyekiti wa Kamisheni ya Takwimu ya Afrika. Sina budi kulizungumza hili kwa sababu nina jukumu hilo. Sekta hii katika bara la Afrika imeendelea kuwa chanzo kikuu cha chakula kwa watu zaidi ya milioni 950. Kwetu hapa ni 100%. Na imeendelea kutoa malighafi zinazotumika viwandani katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia, mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa katika bara la Afrika ni 15%. Aidha, nchi ya Afrika Kusini ndiyo yenye mchango mkubwa zaidi wa sekta ya kilimo ambayo inachangia pato la taifa kwa 50% kwa nchi ya Afrika Kusini. Kilimo nachozungumzia kwa upande wa Afrika Kusini ni kilimo cha kisasa na pia na wakulima wadogo wadogo wapo ndani. Hili lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuachia utalizungumza kwa kuwa litakuwa liko kwenye hotuba yako, na kwa kuwa umepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sina shaka na uwezo wako Mheshimiwa mgeni rasmi. Najua na sisi tutakwenda huko. Tumpigie Mheshimiwa Waziri makofi.
Bendi tukipepea vibendera.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nieleze matumizi ya takwimu utakazozindua muda sio mrefu. Kwanza, takwimu hizi zitatumika katika sera na mipango mbalimbali ya maendeleo ndani na nje ya nchi. Kwanza, zitatumika katika sekta zinazohusu afya ya watu, sera za afya, health policies. Hakuna ujanja. Tunapozungumza malnutrition, tunapozungumza afya ya Watanzania, tunazungumza kilimo. Watu kama tuna njaa, hatuwezi kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi ili tuongeze uchumi. Kwa hiyo utakuta takwimu hizi zinaenda kutueleza afya za watu zikoje, ni vyakula vya namna gani watu wanakula. Takwimu hizi zinaenda kutusaidia huko. Zinaenda kutusaidia pia kwenye mambo ya food safety, food security, natural resource use, renewable energy production, climate change, crisis management during disease outbreak. Tuliona kwa mfano kama ugonjwa wa COVID, nchi ambazo zilikuwa ziko lockdown, chakula kilivyokuwa kinaleta shida. Nchi ya China, wale wazee walikuwa wanakufa kwa sababu walikuwa hawawezi kuingia kwenye mtandao na kuagiza chakula kije mlangoni. Kwa hiyo takwimu hizi zinaenda kutoa majawabu kwenye maeneo haya. Mtaona ni kwa namna gani takwimu hizi zina faida kubwa sana ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili. Kwa hiyo hatuna jinsi ya kuzitumia ipasavyo. Katika mipango ya maendeleo ya dunia, Sustainable Development Goals, tuna goal namba 2, Zero Hunger by 2030. Ni takwimu hizi za sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi zinaenda kueleza Tanzania katika vile viashiria 19, Tanzania tumefikia wapi? Ni takwimu hizi, na tunaendelea kufanya vizuri. Mtaona namna gani sasa takwimu hizi zinaenda kufanya kazi kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudie tena kwa kusema kwamba uzinduzi utakaofanya leo ni wa kidijitali na haujawahi kutokea, utaniambia tu mheshimiwa. Kwanza utatusaidia kuzindua taarifa hizi mbili na ambazo ziko tayari kwenye tovuti za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar, ambazo tayari tunafanya utaratibu wa kuziweka link na tovuti za wizara zinazohusika na sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Sehemu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetengeneza mfumo wa majedwali tunaita table retrieval system. Table hizi Mheshimiwa, majedwali haya Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuhitaji watumiaji wa takwimu wakapata shida. Tumetengeneza ready made tables. Tumetengeneza karibu table 400.
Ziko kwenye website. Tebo hizi mimi nilizikuta Marekani, idara ya takwimu za kilimo na idara ya takwimu za idadi ya watu, Bureau of Census. Kwa hiyo teknolojia ile tumeileta Tanzania, ili ukiklik tebo namna hii unapata tebo ya mkoa fulani uzalishaji wa mahindi mkoa fulani uko hivi, mkoa wa Dodoma uzalishaji wa mtama uko hivi, mkoa wa nani wa Iringa uzalishaji wa alizeti uko hivi. Kwa hiyo kumbe, Mheshimiwa mgeni rasmi, utaenda kutuzindulia hilo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweka na metadata information. Tutaweka dodoso lile kwenye website, kwa maana ya kwamba watakaotumia kuanalyze, kufanya uchambuzi. Na ndio maana kuna wakufunzi hapa na wanafunzi kutoka vyuo vikuu vinavyoshughulika na sekta hizi. Tunapenda wakitoka hapa data hii itakuwa, tunasema takwimu ghafi, raw data, itakuwa kwenye website. Tayari tumeshaondoa ile security ya data, huwezi kuidentify. Ile 30% ya data hii tutaiweka kwenye website ili wanafunzi waweze kutumia kwa ajili ya dissertation zao na kwa ajili ya wengine kufanya further studies ili kuweza kuinform more decision making ili waweze kuzitumia takwimu hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kusema kwamba kama tunavyofahamu, naomba nitoe habari njema hapa Mheshimiwa. Kama tunavyofahamu, nchini Tanzania serikali ya awamu ya sita itafanya sensa ya sita ya watu na makazi tangu kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na sensa hii itafanyika mwezi Agosti mwaka 2022. Ni sensa inayokwenda kutoa majibu yanayotakiwa ndani ya sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kusema kwamba wizara yako Mheshimiwa mgeni rasmi itapata database, itapata kanzi data ya wakulima wote ndani ya serikali hizi mbili, kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, kwa majina yao na aina ya mazao wanaolima, mifugo wanayofuga na samaki wanazovua. Kwa hiyo tutapata jina la Dr. Albina Chuwa, analima kahawa, yuko kijiji cha Ongoma, yuko wapi. Kwa hiyo zote hizi data hizi zitapatikana. Kwa hiyo ile kazi ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi wizara yako imekuwa inahangaika nayo sasa inaenda kupata majibu. Hatuna shaka na hilo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ni serikali makini na watu waliopewa jukumu hili wako makini na wananchi wote wa Tanzania wako makini. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi hiyo ili tupate kazi data hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya habari njema hiyo, sasa kinachofuata ni kuwaomba watafiti kutoka vyuo vikuu na wengine kwamba baada ya sensa hii kukamilika na sensa ya idadi ya watu kukamilika, basi tufanye kazi ya kuunganisha taarifa hizi zote mbili kwa pamoja ili tuweze kufanya uchambuzi wa kina zaidi, tuweze kupata changamoto nyingine zaidi, ili ukipata changamoto unazitumia kama fursa kuboresha zaidi sekta yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzangu wa takwimu tuliokuwa hapa, sote hatuna budi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo tunategemea kuifanya mwaka kesho Agosti mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio mwanasiasa, ni mtakwimu. Naomba niishie hapo kwa kusema kwamba once again takwimu hizi Mheshimiwa mgeni rasmi utakazokwenda kuzizindua ni takwimu rasmi. Hizi ndizo takwimu rasmi. Idadi ya mifugo utakayoitangaza leo Mheshimiwa mgeni rasmi ndiyo idadi rasmi ya nchi hii. Matumizi ya mbolea, matumizi ya mbegu, matumizi ya wakulima ambao wanajishughulisha na ukulimaji wa ukulima wa pamba na nini. Takwimu zitakazotoa leo ni rasmi kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka kwa sura 351. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, once again nikushukuru sana kwa kutenga muda wako. Niwashukuru kabisa kabisa participants wote waliohudhuria kwa ajili ya kuja kushuhudia uzinduzi huu. Basi niseme nashukuru sana tena kwa kunisikiliza na asante sana Takwimu kwa Maendeleo.
Tumshangilie.